Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa mgeni rasmi na meza kuu, niseme tu itifaki imezingatiwa. Shehe mkuu wa mkoa, mimi niseme nachukua nafasi hii kukupongezeni sana wewe na watu wako ambao uko nao hapa ndani kwa jambo hili kubwa la kuja kumwombea Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anazoendelea kuzifanya katika taifa hili. Hongereni sana. Lakini tumesikiliza maneno mengi sana hapa, tena maneno mazito yakiongozwa seme na shehe aliyetuhubiria neno hapa. Hata ungekuwa nje tungekusema tu kwamba kuna mhubiri mmoja wa Kiislamu alikuwa pale amechapa maneno ni hatari. Umetisha sana. Na machifu pale mimi nilikuwa naangalia. Ulipokuwa unagonga nondo wanatikisa kichwa. Nikajua nondo zimeingia. Lakini hata wachungaji wangu na wenyewe walikuwa wamekubaliana na jambo hili kwamba maneno umeyagonga vizuri. Lakini hata aliyetuombea Dr. Askofu ameongea maneno yenye mvuto. Ameongea maneno yenye mamlaka. Sauti yako nawe ina mvuto. Hongera sana. Shehe mkuu wa mkoa, sisi wana sisi lazima tuseme ukweli, sisi ni wana sisi. Mimi mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi mkoa huu, mimi ndio mzazi namba 1 katika mkoa huu. Kwa hiyo nyinyi nyote mlioko hapa ndani, mimi ndio baba yenu. Haijalishi mimi mrefu, mimi mfupi, mimi mdogo, ndio baba yenu mimi. Sasa kuna vyama vimekuja viwili hapa. Kuna Chauma na UDP, wamekiri kazi za Mheshimiwa Rais namna anavyofanya kazi vizuri. Na wao wanasema hawa ni wadogo zetu, hawa ni ndugu zetu. Mkikwama nyewe ubwabwa, watu ubwabwa ndio nyinyi. Najua ubwabwa hamwezi kukaa nao. Msisite kuomba ubwabwa ili sisi tuwasaidie kidogo, mambo yenu yawe yanaendelea vizuri. Mheshimiwa Shehe wa mkoa, niwapongeze sana na wakina mama kule. Wamama wa Kiislamu wameonyesha ni namna gani wana utulivu wa kutosha katika ukumbi huu. Hongereni sana wakina mama. Shehe wa mkoa, mimi ni mpenzi wa Pepsi baridi. Napenda sana Pepsi baridi. Sasa jamangu kwa sababu amepiga maneno mazuri sana, nimemuelewa leo. Inatakiwa konywe Pepsi baridi nimpe mimi sasa. Baada ya maneno mafupi